Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameshukuru juhudi zinazochukuliwa na jamii ya kimataifa katika ujenzi wa amani ya nchi na uhamasishaji wa maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Really very grateful indeed that you are putting that effort. You are investing in making Zanzibar a better place.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika mazungumzo yake na ujumbe kutoka shirika la kimataifa la kuhamasisha amani na utatuzi wa migogoro Search for Common Ground uliotembelea ofisini kwake Migombani jijini hapa. Amesema suala la ujenzi wa amani ya nchi ni muhimu sana, hasa linapozingatia utoaji wa haki kwa jamii kwa umakini, ili kutoa fursa za kukuza mashirikiano ya kweli na hatimaye kupelekea taifa lenye maelewano.
The basics of a human being is social justice. Actually, with social justice, because you may take people to a very wealthy living, very affluent living, but at the end of the day, human beings, the happiness, stability, peace revolves around social justice. Without social justice, I think any material cannot work. Therefore, we are trying to look into that, especially if you take into consideration the background, the history of Zanzibar has been so much, the social dynamics in Zanzibar.
Naye mkurugenzi wa shirika hilo wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati, Bi Rebecca Besant, ameeleza azma ya shirika lake katika kuunga mkono kasi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar pamoja na kuhamasisha amani ya nchi inayolenga kunusuru migogoro ya mara kwa mara.
Issues previously we weren't allowed to engage in Zanzibar again, and then now kind of coming back and trying to reestablish. So it's a little bit, operationally it becomes a little bit unstable that way, because politics affect things they shouldn't affect, but with diplomatic limitations, et cetera, it also affects our ability to engage.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.